Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Ni wakati mwingine tena, karibu hapa katika uchambuzi wa kina, na niko na Godlisten MURO kama kawaida kwenye uchambuzi wa viwango. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok, tunapatikana kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie. Leo hapa tunaenda kuangazia tetesi za usajili, lakini pia Mapinduzi Cup ambacho kinaendelea. Jana mechi ya Simba dhidi ya Singida Big Stars, mchezo mzuri sana, nusu fainali, mechi ambayo ilikuwa tough, mechi ambayo imebeba hisia za mashabiki wa soka. Tunaenda kuichambua hapa na Godlisten MURO. Yeye tuone maoni yake kwa upande wake ni yapi kuhusu mchezo wa jana ambao uliamuliwa kwa mikwaju ya penalty, mikwaju 3-2, Simba akiwa amepata mikwaju mitatu ambayo inawezesha kwenda fainali kuungana na Mlandege au kwenda kufuana na Mlandege, na tuweze kuona vipi Mapinduzi itabakia Zanzibar au itavuka maji kuja huku bara. Godlisten MURO, habari bwana?
Naam Babu Ali. Ah, salama Babu Ali. Niko vizuri kabisa.
Safi kabisa.
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Maana mvua za Dar es Salaam hizi.
Ya, hazitabiriki. Mnaweza mkalala jua likiwa liliwaka sana, mkaamka kikiwa kinapiga kweli kweli. Kwa hiyo ndo majira haya ya hali ya hewa, lakini ubize sasa wa eneo letu la sports. Tuko katika mwezi ambao uko bize kweli kweli, kuna AFCON, kuna hapa Mapinduzi, pamoja na tetesi za usajili. Kwa hiyo tumebanwa katika eneo hilo. Naam.
Tuanzie Mapinduzi. Jana ulikuwa ni mchezo mzuri sana, Singida dhidi ya Simba, mchezo ambao ulienda mpaka dakika za nyongeza. Kumebeba hisia nyingi sana za mashabiki wa soka, kila mtu akizungumza la kwake leo kwenye vijiwe vya soka, tunasikia kwenye vyombo vyetu vya habari. Mchezo kwa upande wako ulikuwa aina gani? Lakini kikubwa zaidi kwa Singida, kwa sababu waliweza kupata bao mapema na waliweza kulilinda mpaka dakika za nyongeza. Wapi zaidi ambapo walifanikiwa kuwazuia Simba?
Ya, binafsi wameitendea haki michuano ya Mapinduzi. Unapoongelea Mapinduzi Cup ni michuano ya kitamaduni, ni michuano inayounganisha timu za Tanzania bara, timu za visiwani pamoja na waalikwa. Wakati mwingine watu wa Zanzibar hawazipati mechi ambazo zinakuwa na intensity kubwa kama ambavyo ilionekana jana. Sisi watu wa bara kwa namna moja ama nyingine tumekuwa tukipata michezo ya kiwango kizuri kwa sababu tuna ligi yetu ambayo ni NBC Premier League ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaipata mechi ya kiwango kile hata Azam akicheza na Namungo, hata Young Africans akicheza na Coastal, mechi yenye ushindani, nguvu, spidi. Lakini kwa watu wa Zanzibar kupata mechi ya design ile kwao ni privilege, yani ni zaidi ya opportunity, ni zaidi ya nafasi ya kawaida. Binafsi nilifurahia kuona moja kati ya mechi zenye kasi kweli kweli. Unajua Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, tunasema mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo wao wa nne kukutana ndani ya msimu huu. Wa kwanza ulikuwa pale Mkwakwani ambapo ilikuwa ni mchezo wa ngao ya jamii, Simba akifuzu kwa penalties. Wa pili ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu pale Liti, Simba akishinda 2-1, mechi ambayo ilikuwa na shughuli nzito sana kwa marefari, shughuli nzito kwa wachezaji, shughuli nzito kwa mashabiki. Na mechi inaisha 2-1, lakini bado kuna watu waligusa hapa na pale, hapakuwa sawa. Mchezo wa tatu ukawa hatua ya makundi ya michezo hii ya Mapinduzi, Simba akiibuka tena kwa bao 2-0. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wa tatu ambao Simba anaibuka kijogoa mchezo, iwe kwa njia ya mikwaju ya penalties ama kwa muda wa kawaida na mabao ya kuiamua mechi. Lakini mchezo ulikuwa wa jana ambao Simba kaibuka tena kidedea, mchezo wa nne mtawalia, lakini miwili kati ya hiyo Hasa hii ambayo inachezwa katika staili ya knockout, ukianza ule wa ngao pamoja na ule wa jana, ikiamuliwa kwa mikwaju ya penalties. Kwa hiyo unajua kuna yale maneno ya mashabiki. Ukikaa na mashabiki wa Simba watakwambia bwana, hawa Singida siku zote wamezoea kuikamia Simba. Mechi za Simba wanacheza kwa nguvu kweli kweli. Wakisema bwana hawa kwa sababu wana uhusiano mmoja mwingine, kwa sababu ya idadi ya wachezaji ambao huwa wanawapata na kubadilishana na timu fulani ambao kwa maadili ya kispoti hawapaswi hata kutaja. Lakini football haiko hivyo. Football inakwenda zaidi ya hivyo. Sababu ukiwagusa Singida wana wachezaji kadhaa tu ambao washatoka Simba. Kuna Habibu Kyombo, kuna Josh Onyango ambao wao walizuiliwa jana kucheza kulingana na zile taratibu ambazo huwa zinawekwa kutokana na vilabu vinaweka makubaliano. Bwana, wachezaji fulani tukiwatoa kwa mkopo kwenye timu fulani, tukikutana nao hatutahitaji wacheze. Kwa hiyo Kiombo na Joshua akakutana na mkumbo huo. Lakini si kuna Gadiel Michael, si kuna Meddie Kagere wako pale. Kwa hiyo bado ukisema timu hii ilikuwa na mchanganyiko wa aina fulani ya wachezaji kutoka timu fulani inakuwa ngumu. Ilikuwa imecontain wachezaji kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Ukubwa wa mchezo huo unasababishwa na quality ya timu zote mbili. Quality kwa maana ubora wa timu zote mbili. Hatuanzi tu namna ambavyo benchi la ufundi linataka timu zicheze. Tunakwenda straight forward kutazama aina ya wachezaji ambao wanaunda hivi vikosi. Tulizungumza hapa Mtita last time kwamba ukimwangalia Kazadi, Elvis Rupia, Duke Abuya, Morris Chuku, sijui Kagoma, ni wachezaji ambao wanaweza kuja kwenye hizi timu kubwa hizi, Simba, Yanga, Azam, na wakagombania namba ama kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ukishapata quality ya aina hiyo, tunapokuja kwenye uwanja wa mashindano ni rahisi kuona competition ya aina ile. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mechi yenye vitu vitatu vikubwa vyote ambavyo mshabiki anavitamani: kasi, nguvu, ambao kasi na nguvu ndizo vinavyozaa intensity, lakini cha tatu kikubwa mentality, ile fikra na akili inayowekwa kwenye mchezo kutoka kwenye mabenchi yote ya ufundi. Huku una Benchikha, huku una Thabo Senong South Africa. Nafikiria walitupa moja kati ya game bora sana, na Simba kutanguliwa kwenye mchezo huenda kulisababisha mchezo kuwa bora zaidi, kwa sababu timu moja ilikuwa inabidi ifanye kazi ya kucheza discipline nzuri ya kujilinda, au tunaongelea Singida Big Stars, I mean Singida Fountain Gate, kumradhi, jina lao limeshathibitishwa ni Singida Fountain Gate. Wao ilibidi wafanye kazi kubwa sana kuzuia timu ambayo inakuja kureact, kwa sababu kuna vitu viwili kwenye football, kuna action and reaction. Yani kuna tendo unalifanya ukisubiria mrejesho. Sasa Simba walikuwa kwenye reaction side, wanarejesha kitu gani? Na uliona kasi iliyokuwa kubwa, zilitengenezwa momenti za maana sana. Free kick ya Saido ambayo ilikula nguzo, nafikiri ilikuwa ni one of the best kwenye mchezo. Kulikuwa kuna majaribio ambayo yalimsababisha golikipa Parapanda, Ibrahim Rashidi, ambao huyu kwa sasa anaonekana ndio chaguo kipenzi kwa kocha Tabo dhidi ya Beno pamoja na mwenzake Benedict Haule. Kwa hiyo hiyo ilikuwa best, lakini umoja kati ya viungo ndani ya Singida Big Stars uliwasaidia wakati mwingine kuzuia zile pasi ambazo zinakuwa wakati mwingine zinapenya kwenye ukuta wa kiungo ama ukuta wa sehemu ya ulinzi. Una Chuku, una Duke Abuya, una Kagoma, una Deus Kaseke, una Maruf Tchakei, takriban viungo watano wanaanza kwenye kikosi. Kwa hiyo ilikuwa ni maswali magumu sana dhidi ya kina Kanuti, kina Ngoma, kina Saido Ntibazonkiza. Lakini Singida nao walipata nafasi nyingi sana za kufanya majaribio ambayo kuna wakati ilibidi ujiulize mara mbili mbili. Kelvin Kijili unapata nafasi ndani ya boksi, ume overlap vizuri, mpira ambao unatakiwa tu ukapress ili tunaongelea Rupia aweze kutap in, final balls zinakuwa ni ngumu sana kwa wachezaji kama kina Kevin Kijili. Kwa hiyo ni mechi ambayo ingeweza kumalizika kwa yoyote fairly kabisa kuwa mshindi wa mchezo, lakini kulikuwa kuna issue za muamuzi ambazo zimeendelea kuibuka kwenye michuano hii kuanzia nusu finali ile ya APR pamoja na Mlandege. Lakini hata kwa jana watu wanauliza imekuwaje kuwa kona katika dakika zile za nyongeza. Inaonekana tafsiri yake Wakati Saido anaupiga ule mpira ulideflect, ulimgonga mlinzi wa Singida Big Stars. Lakini kwa marejeo ya picha ukitazama na kurudia na kurudia, unagundua tafsiri ya marejeo ya mkanda wa television na ya muamuzi, spidi ya mchezo na kadhalika, vinazaa vitu vingi. Ndio football inavyokwenda, na wakati mwingine kuna improvement kubwa sana. VAR sawa zinatembea, zimefikia katika maeneo mengi, lakini bado ligi zetu, mashindano yetu hayajafikia kiwango hicho sana cha kuweza kuweka bajeti kubwa ya VAR. Ikifikia ikawezekana, itaokoa mambo mengi. Lakini for me, kwa mujibu wa swali lako Babu Ali, moja kati ya game tough sana. Mechi ya nne Simba anakutana na Singida, mechi ikiwa tafu, hakuna mechi ambayo imeshawahi kuisha kwa spidi ya kawaida, kwa mchezo wa kuamini fulani anaibuka kidedea kwenye mchezo kiurahisi. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni miongoni mwa mechi tough kweli kweli, hasa ukiangalia ni nusu fainali. Singida alitaka aweke rekodi ya kucheza fainali ya pili mfululizo. Last season walicheza fainali dhidi ya Mlandege. Huenda kungekuwa kuna replication, yani kama marudio ya fainali ya msimu uliopita, lakini imeshindikana. Kwa hiyo Simba amekwenda fainali na kinachotokea anakwenda kukutana na Mlandege. Nini kitakwenda kufanyika? Amepata testi nzuri kwenye robo, alikutana na wale Jamhuri, wakaja na reaction yao iliyokuwa nzuri. Nusu wakutana na Singida Fountain Gate, kakutana na reaction iliyokuwa ni nzuri. The best labda hapo utasema miongoni mwa players ambao wameendelea kuonekana wanafanya vizuri kwenye mchezo, hasa kwenye michuano hii ya Mapinduzi, kwangu mimi anaendelea kubakia Fabrice Ngoma, ambaye kwa ukubwa wake mchezaji ambaye kashacheza mpaka Raja Casablanca, ambao kashacheza mpaka kiwango cha AS Vita Club ile dume, huwezi ukasema ni mchezaji wa kiwango cha kawaida. Sasa ukipiga mahesabu, anaitafsiri michuano kama hii ya Mapinduzi katika ubora huu na anatumika katika kiwango kile, binafsi ni vitu bora ambavyo watu wa Zanzibar walikuwa wanafurahia na wanategemea kuvipata kutoka kwa wachezaji wa kaliba kama hiyo.
Sasa hapo kuna kama swali la nyongeza. Mitandaoni tumeona kukiwa na mijadala ambayo inaendelea, labda hapo tuweke sawa. Mashabiki wakiwa wanabishana kuhusu dakika za nyongeza, kwa sababu kuna mashabiki wa labda ambao walikuwa upande wa Singida wanasema inawezekanaje dakika 6 zikaenda mpaka 100, lakini mashabiki wa Simba wanajibu hamkumbuki mchezo wetu na Wydad Casablanca dakika zilienda mpaka ngapi? Hebu tuweke wazi, dakika za nyongeza za zile za extra huwa zinaweza zikaenda pale mpaka ambapo mwamuzi labda akaamua yeye sasa katika labda akaongeza 6 zikaenda mpaka 8. Yani zinaweza kuongezeka au haziwezi, yani zinaweza kuongezeka au haziwezi kupungua. Yani yuko vipi? Yani kwamba zinaweza zikaongezeka lakini kupungua haziwezekani, labda kitu kama hiko.
Yeah, of course nimeelewa vizuri swali Babu Ali. Yaani swali ni kwamba zinatakiwa ziwe katika limit ile ile ambapo kibao kilinyooshwa na fourth official, kwa maana mwamuzi wa akiba nambari 4, ama kuna muda zinaweza zikaongezeka zaidi ya zile zilizoonekana kwenye kibao. Of course hiyo ndo msingi wa swali ulipo. Nafikiri kwa uzoefu wa siku za hivi karibuni, kuanzia kwenye World Cup kama unakumbuka nchini Qatar, FIFA walieleza namna ambavyo football inachezwa kwa muda mfupi sana kuliko ambavyo watu wengi wanatafsiri. Ilionekana football haichezwi dakika 90 zikakamilika. Ndio maana FIFA walikuja na wazo la kupitia kina Pierluigi Collina, miongoni mwa marefari bora kabisa kutoka Italy na nguli wa marefari duniani. Pierluigi Collina alisema tunapaswa kufidia kila sekunde inayopotea kwenye mchezo. Whether imetokea madhambi, mchezaji kapata majeraha, whether ilitokea chochote kile ambacho kilisababisha move ya mpira ikaharibika na kadhalika, lakini mchezaji anapaswa mwamuzi anapaswa kufidia kila kinachopotea kwenye mchezo. Sasa hata hizi dakika za nyongeza wanaitaga addition time, huwa kuna nyakati ambazo kama imetokea labda majeraha, kuna mchezaji alianguka, kuna mchezaji alihitaji kufanyiwa matibabu aidha ndani ya uwanja ama golikipa anayefanyiwa mara nyingi matibabu ndani ya uwanja, mchezaji alitolewa, kuna dakika zikapotea. Mwamuzi kwa utashi wake, tunasema kwa utashi wake, ana uwezo wa kufidia dakika ama sekunde chache ambazo zilipotea ndani ya muda huo huo wa nyongeza. Ndio maana unaona kuna games nyingi inaongezwa dakika 7, mechi inaisha dakika 98.
Inaongezwa dakika ya 5, inaisha dakika ya 97. Ni kulingana na ndani ya muda wa nyongeza huo huo, huenda kuna vidakika ambavyo vilitakiwa kufidiwa. Yeye mwamuzi kumbuka anatazama stopwatch. Stopwatch yake ndiyo inayomcontrol. Sisi tunaotazama kwenye TV ni ule muda unaoonekana unaendelea, ambao hauwi stopped na chochote. Kinacho stop ni kile ambacho kinamcontrol mwamuzi, kwa maana ile stopwatch wake ambaye yeye ana control pia kulingana na fourth official, mwamuzi wa akiba nambari 4 ambavyo anaweza control. Kwa hiyo kwa maana ya muda wa nyongeza, kiukweli ni swali ambalo bahati mbaya tu Babu Ali ni kwamba marefari wengi hawafanyi interview baada ya mchezo, kama wachezaji, kama makocha, kama makapteni, si mashabiki. Marefa wangekuwa wanafanyiwa na interview ingekuwa rahisi pia kupata hivyo vitu, lakini nafikiri kwenye utashi wa marefari huwa wakati mwingine tunakaa pembeni, tunaacha utashi. Tunaweza tuka react, it's fine, na anaruhusiwa mtu kusema tuliminywa kwa dakika kuzidishwa ama tulifaidika kwa dakika kuzidishwa, hakuna anayepingwa, lakini kila mtu na upande wake. Aliyeumwa atalalamika, ambaye kafaidika atakaa atasikilizia kimoyomoyo kwamba da, at least bwana tumefika kwenye muda ambao tumekomboa. Lakini nafikiri ni swala la kiuamuzi zaidi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.